Mshindi wa tuzo ya Afrima mwaka 2022 wa kuitwa Rayvanny Chui ameuzika rasmi ufalme wa Alikiba pamoja na Diamond. Rayvanny ameuzika ufalme huu baada ya kuonyesha mafanikio makubwa zaidi ukilinganisha na wao wasanii wa sasa ambao ni wa muda mrefu katika mziki wa Bongo Flava. Rayvanny amekuwa ni msanii ambaye anachukua tuzo katika vipengele mbalimbali na tuzo za kimataifa. Rayvanny pia amekuwa ni msanii ambaye anatumbuiza kwenye majukwaa makubwa. Kwa mfano, juzi Rayvanny ametumbuiza kwenye jukwaa la Fiesta ambalo lilionyesha kabisa kwamba anauzika ule ufalme wa Diamond na Alikiba ambao kwa kipindi hicho ndio walikuwa wanafanya mambo kama hayo makubwa ambayo yalikuwa yanawafanya mashabiki wapende zaidi. Lakini kwa sasa Rayvanny amekuwa ni msanii ambaye ana mafanikio ukilinganisha na hao wasanii hasa kimziki. Lakini pia ukiangalia yeye ndio mshindi pekee wa tuzo ya BET. Lakini pia Rayvanny ni msanii pekee ambaye amefanya kazi na Maruma. Rayvanny amefanya kazi na wasanii mbalimbali ukilinganisha na hao wengine, japokuwa nao wamefanya kazi na wasanii kutoka nje kama Alikiba amefanya kazi na Patroki, lakini Diamond naye amefanya kazi na wasanii wengi kutokea nje. Rayvanny ameuzika ufalme huu.